Siendi, mimi siendi. Mami siendi. Siendi. Mimi siendi mama. Mimi siendi, sitaki, siendi. Siendi mimi. Mami siendi.
Nakwambia utaenda.
Siendi. Siendi mimi.
Adija nitakupiga.
Siendi.
Yaani kuna kufuata kuna kupiga.
Siendi.
Yaani nakupiga. Yaani uko kwa Juma unaenda, ulie usilie, upige mikelele kwangu sitaki, sikutaki.
Mami.
Adija ni kwa mume wako.
Mama mimi siendi, nitaenda kupata shida mimi.
We.
Mimi siendi mimi, nitaenda kupata shida.
Kwa
Mwanaume ananitesa, mwanaume kanifukuza, nataka mimi nikirudi kwake nitaishije?
mtoto na wazimu hili. We!
Mimi siendi bwana.
Kwa Juma unaenda. Kwangu kwanza sikutaki.
Mama mimi kwa Juma mimi amenifukuza mimi siku ile nafikiri mimi nikienda nafikiri sasa mimi atanipokea.
Kwa hiyo ukae kwangu.
Mama mimi naenda kujizalilisha.
Hela ulivyokula, umekula na nani? Na mimi. We!
Mama usinifanyie hivyo bwana, mimi kwa Juma siendi kweli.
Hapa kwa Juma, hapa kwa Juma.
Mama kwa Juma siendi. Haki ya Mungu mimi nakukwambia mimi siendi mama.
Adija.
Mimi siendi mama.
Adija.
Mama. Mimi siendi.
Adija, unaenda kwangu ukai na yani njia labda unyoshe huko, lakini huko haurudi.
Siendi. Siendi. Siendi, haki ya Mungu mama, mimi siendi. Mama siendi.
Yaani ishi hapo hapo.
Mama sikiliza mama nikwambie. Mwanamume mtu kesha kufukuza tena mbele ya watu barabarani mama, siku ile mwenyewe ungekuwepo, ungeumia roho. Kanifukuza barabarani, kaniambia toka toka mbele za watu mama, aibu. Mimi tena nitaanza kumwambiaje Juma kwa maovu yote mama aliyofanya. Wewe mwenyewe jifikirie maovu mangapi?
Hebu nyamaza, nyamaza. Wewe umetokea wapi?
Sio umetokea wapi? Nimekuja hapa kuna vitu nataka tu
Umetokea wapi? Adija.
nataka tu kujua kuna nini kinachoendelea hapa. Madija. Madija, shida nini? Huyu ni mwanao.
Ni mwanangu ndio, lakini simtaki nyumbani kwangu, aende huko kwa Juma wake. Alivyotegemea zile hela, bora hata angenishirikisha zile hela tukala wote, nikajua makosa ninayo, lakini kala peke yake anajua alipozipeleka. Kwangu sitaki ukae.
Mama usinifanyie hivyo.
Kwani Mama Hadija wewe kinachokuuma nini mpaka unasema mtoto humtaki nyumbani kwako na ni mwanao?
Simtaki, yani ni mwanangu lakini simtaki aende kwa mume wake. Vile hela alipopewa na Juma akanizalilisha mimi mtaani nilikuwa nataka nionekane don dada nina hela zangu. Mashauzi nimejitapa kwa majirani wale nilogombana nao nikawaambia nitawakomesha. Mimi ananizalilisha mtoto kwangu sitaki ukae.
Mama usinifanyie hivyo.
Mimi nina mgodi unaotembea Adija mwanangu, mgodi ninaotegemea. Leo hii Adija ananizalilisha mimi watu, kiko wapi hizo hela mbona hatuzioni? Wa udon dada umesha. Wewe leo kwa mume wako sikutaki. Yaani Adija
Ngoja
Mama mimi siendi,
nakwambia
kwanza, ngoja.
mimi siendi, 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 siendi.
anaondoka huyu. We hey.
Siendi, siendi, mimi siendi.
Oh, mmekinunua gharama hichi.
Mtangazaji nitetee basi, mimi sitaki kwenda.
Akutetee nini? Kumbe ndio umemuita ile akutetee. Mimi kwangu huyu hata hapa.
Mpenzi mtazamaji, leo tupo na kina Mama Hadija hapa na mwanaye Hadija. Naona kuna ugomvi mkubwa. Ngoja tujaribu kwanza kujua nini hasa sababu ya wao kugombana hivi wanavyogombana, manake sio kawaida sana, lakini tunashangaa leo watu mpaka wanapigana mtu na mamake.
Wewe Adija, mtangazaji unataka nini?
Mimi siendi.
Niache nimfukuze huyu.
Ngoja kwanza tuongee kidogo. Mimi nataka nijue kwanza vitu vichache. Hadija, imekuwaje?
Eti mtangazaji, mimi kule nimeenda nipo kwa mama, mama ndo ananifasi mimi nirudi kwa Juma. Na kati mimi Juma kashanifukuza, mimi nitaenda kuanzaje? Mimi naenda kupata aibu.
Kwa hiyo kwa unataka uende wapi?
Yaani mama kumbe anathamini hela kuliko mtoto wake.
Ulikuwa hujui.
Wewe nani aliyekufundisha kwamba inatakiwa muuze ile nyumba?
Yeye mama anashangaa leo kanikata.
We, uko sipo.
Ngoja kwanza Hadija tuelezee kuhusu kuuza ile nyumba. Nani aliyeshawishi?
We, Adija.
Nani alishawishi kuuza nyumba?
Yeye sijui kapata bwana gani kamshawishi atamsaidia kaenda mpaka kwa mganga. Mimi nilitumia hata ushirikina wangu pale. We ishi hapo hapo. Utajua ulipoenda kupeleka mboga huko ndo kwenye ugali.
Lakini
Na wewe huo udondada kwa nini ulikuwa unataka upate kupitia hela za Hadija?
Hela bwana, sabuni ya roho mtangazaji. Sikufichi. Angenipa mimi zile hela, nisingemfukuza nyumbani kwangu. Kwanza ningempepea kwa sababu si nimekula. Lakini sasa sijakula, udondada sijapata. Anategemea nini? Mimi chimami nikaona jisifia mtani, chimami ndio mimi. Yaani mimi sijui nini. Mimi leo nazalilika mtu mzima. Adija, mimi wana watu majirani wa kunicheka. Huo udondada uko wapi? Huo uchimami uko wapi? Mbona uko pale pale? Sizaliliki kwa staili yako. Hapa leo mimi kwangu sitaki.
Mama.
We, kwanza geuka hivi.
Ngoja kwanza tuongee na Hadija.
We, chini hii huko huko kwa Juma. We,
Kwa nini Khadija hutaki kwenda kwa Juma? Humpendi Juma?
Sio kama simpendi mimi. Juma si alinifukuza siku ile. Na mimi nitaenda kumwanzaje jamani? Sinaenda kupata aibu.
Kurahisi kwa mama Khadija kwenye vitu.
Wewe si ndo mama yangu.
Mama yako.
Niende wapi sasa mama?
Sikutaki. Khadija, mimi sikutaki nyumbani kwangu. Mtangazaji naona kama unachelewesha.
Ngoja kwanza. Nataka niongee kwanza na Khadija, nataka nijue.
Mama.
Khadija, kwa nini humpendi Juma?
Mimi sio kama simpendi, ila naona aibu, nitaenda kumwanzaje?
Ah, Khadija. Yaani.
Mambo mengi nimeyafanya.
Nini ulichofanya kikubwa?
Nilimshawishi auze ile nyumba, afu kumbe nilikuwa na bwana mwingine, hela nimebibiwa huko, nimetapeliwa. Sasa mimi Juma nitamwambia nini nikirudi kwake?
Ha?
Mama Khadija, unategemea akaseme nini kama alimshawishi na pesa hana?
Wataenda kushawishiana. Kama aliweza kumshawishi auze nyumba, basi atamshawishi warudiane. Mimi lakini kwangu Khadija, mimi sikutaki. Kwanza nataka nitafute kitu kipya niishi nacho mule ndani, yani nitawale nyumba mimi na mpenzi wangu.
Mama.
Naona kama unatubana wale mabata wangu na kuku wangu ni ile mimi na baba yako.
Mama. Mama usinifanyie hivyo lakini kumbuka.
Kwa nini mama Khadija, kwa nini usimchukue Juma ukae naye nyumbani kwako wewe? Ili wawe na Khadija.
Juma ana hela sasa hivi hata tukikaa naye ndani ndio maana hata wewe Khadija yenyewe naona kama ni uchafu na udeki nyumbani autoa nje.
Mama.
Khadija.
Mama mimi uchafu.
Ngoja Khadija. Watu mitandaoni wanasema wewe ulikuwa hujui kama dunia ni mzunguko, umefanya uovu mkubwa sasa hivi sasa unadhalilika wewe. Unajiteteaje?
Mwacha zalilika, alikuwa atakazalishe mimi.
Jamani. Naomba tu Mungu kweli kwa hilo nilifanya, kweli nimefanya kosa.
Wewe huyo.
Sikujua. Mimi sikujua kama kuna wanaume matapeli kiasi hicho, nimedanganyika jamani.
Sasa utaenda kwa Juma.
Dunia imenisulubu sasa.
Mimi siongei sana mtangazaji, naona kama nachelewa.
Mama Khadija, mbona una huruma kwa mwanao?
Na moto hapa nataka nimchukue nimbebe nimweke hapa begani. Yaani nikimbie naye. Naona kana nachelewa.
Mbona una huruma sasa?
Sina huruma nini? Huyu mbona huyu kwangu urudi.
Wataishi wapi?
Wataishi wapi? Hata maporini huko wataenda kuishi. Lakini sio kwangu. Mimi kwangu sikutaki wewe, sikutaki huyo Juma, siwataki. Yaani niache mimi niishi maisha yangu ya kibosi.
Mama.
Khadija, samahani, kuna swali moja sijakuuliza, swali muhimu sana. Sadiki yuko wapi?
Siko kwa bibi yake huko.
Sadiki Morogoro.
Kwa babu yake. Ina maana wewe Mama Khadija utakage hata kufuatilia ujue mjukuu wako anaendeleaje?
Ai, familia yao kule ya baba yake, upande wa baba yake wanamng'ang'ania. Kwa hiyo mimi nimng'ang'anie jukuu. Ili akifa nionekane Khadija nimetoa kafara. Bora nitoe kafara ninaowataka. Lakini sio huyo mjukuu acha kae naye. Maana kuniona mimi mchai kunipokonya mjukuu wangu.
Mama bwana, mimi naenda nyumbani mama.
Sio kama la niume mjukuu wangu. Leo inaniuma sana. Ila huyu naye ni kelele. Mwache nimpeleke kwa babake. Kisa kawa sijui mke mwingine sijui na nini. Sasa wewe huyo Sadiki na huyo Juma wote Morogoro.
Mama njaa inaniuma, nataka niende
Wewe
Ngoja Khadija, ngoja Khadija.
nyumbani.
chai na kuma nini? Kunywa chai kwako kwa naniliu kwa Juma.
Ngoja kwanza Khadija.
Wewe
Kwa nini mmekuwa mkigombana? Unafikiri mama nini kilichomsababisha mpaka anafanya hivi?
mimi udondele nimekosa.
Mama huyu hela huyu.
Hela sabuni ya roho.
Lakini hela Juma alikupa kidogo, mama unajisaulisha wewe.
Wewe zile zilikuwa sio shilingi ngapi zile?
Juma kakupa hela kidogo, ndio ungetakiwa vile hata ushukuru.
Na mimi nyumbani kwangu mlikuwa mnakula nikichinja kuku wangu bata yangu mlikuwa mnashangilia. Yale kwanza ndo malipo yale ya siku mbili tatu mzoishi nyumbani kwangu kabla mjauza kile kibanda chenu. Sasa mlipopata hela zenu ndo mkajifanya kama mmenipa vile vya kunitamanisha tu. Alafu zile hela mkaondoka nazo. Uko unategemea nini?
Tatizo lako wewe mama, unasikiza maneno ya watu. Kwani ukiwa hivyo hivyo watu watakusaidia nini? Mama, watu kazi yao kusema. Sasa watu mama utaziba midomo kwa sababu ya hili. Mimi mtoto wako, lakini mama mimi nikija kupotea hao watu watakusema tena sasa.
Hata paka ana watoto, kuku ana watoto. Sasa wewe katengeneze familia yako. Kwangu sikutaki.
Na huko kwa Juma, ngoja ni wapi unako mpeleka? Kwa sababu tunajua nyumba yao imeuzwa. Juma wapi unako tegemea?
Kuna sehemu namuonaga nikipitaga huko kama kaka kama maskani ndo, yani pale pale hata kama hayupo tunakaa tunamsubiria. Akitokea tunaambia baba mzigo wako huu, simtaki nyumbani kwa.
Mama unanidhalilisha lakini.
Yaani huyu Khadija sasa kwenda kuishi maskani.
Oh, jamani.
Wataenda kuishi, si ndo maisha aliyotaka. Zile hela angenipa mimi mama yake, yani angenipa zile hela, mimi ningempangia. Hizi katafuteni kisehemu mjenge vyumba viwili vya kuanzia maisha, hela zikiisha hizi nyingine nipeni mimi mama yenu.
Ili
Nikiwagaeni shia zile ni hela. Khadija safari
Mama. Mama binadamu.
yaani kwamba hizo hela zingine ambazo ungebaki nazo ungefanya nini?
nikiwashikia leo asingepata tabu.
Alafu wewe udondene wako ungetumia hela za nani?
Angekuwa Udondada ningejigawia kifungu changu hizi za mama Khadija nachota, nikiwa nikitaka kutoka ningeenda kwenye shughuli, Mama Khadija Don Dada Chimami anaingia, anambandika MC.
Unachota.
Ningewabandika watu wote kuanzia anachukua kadi mlangoni mpaka MC mpaka DJ kule, yani watu wote mpaka bibi harusi, yani anayesogelea karibu nambandika 10,000.
Kijola kikupite.
Kijora kinipiti kwenye shughuli.
Na kila kijola maji ya kwanza.
Kila kijora nini sio maji ya kwanza. Khadija.
Mama.
Ngoja kwanza Khadija.
Sana.
Khadija, nakumbuka hizi zako ulikuwa unapendeza sana. Mbona sasa hivi naona na ye, madela madela tu.
Madela madela nataka utambue nini? Huyu kwa Juma. Hamna madela madela huyu ya nini?
Umesuka umependeza. Au mama ndo anakuonea wivu kusuka?
Nani mimi nimeonea hivyo nini? Mawigi yalojaa, ningepata zile hela ningenunua zile mawigi yale ya kisichana yale. Ya nywele paka humu. Wigi la 700,000 ningenunua la 800,000. Huyu kanizalilisha vibaya mimi mtaani, nimetamba. Nimetamba mtaani pale nikipita kule kina mama nani wala wote. Atakuwa Don Dada siku mbili hizi, na nikawaahidi nitakopesha hela za moto za riba zile 100,000 kwa 150,000.
Ndio.
Wakinifuata mimi nafanya kujifungia ndani. Huyu mtoto wote kasababisha.
Kwani wiki kilemba umenunulia hela gani?
Hayakuhusu baba.
Mbona umeonekana umenenepa na kunenepa? Kama kweli wewe hujala hela zake na Khadija.
We, sijala hata 50. We, yani Khadija, wewe
Mama, mimi siwezi bwana
Ngoja kwanza Khadija. Khadija.
unanichelewesha.
mama.
Yaani mtangazaji unanizuia tu, unanishusha moto.
Kwanza kabla ya yote ngoja kwanza mama Khadija. Khadija, hebu tuombe kwanza msamaha sisi watazamaji. Maana tumeona tangu mwanzo vitu vilivyokuwa unamfanyia Juma.
Babe samaha kwa lipi?
Kwa alivyokuwa anafanyia mpaka anakuja kuuza nyumba, sisi watazamaji tunaona tu maovu aliyokuwa anamfanyia Juma.
Kuuza nyumba mapenzi yao.
No.
Sasa kinachowauma nini? Kinachouma nini?
Wewe haya, wewe kinachokuma nini kama ni mapenzi yao?
Mimi hela sijapata. Kinachoniuma mimi hela sijapata. Ina maana angepata hela angewapa. Mbona jamani nyinyi wa binafsi, muacheni Khadija zile hela kaenda kazitumia kaza kuzionga. Sasa hapa yenyewe kwangu pia sitaki akae na hata mtu yoyote asimpokee zaidi, nampeleka kwa Juma. Khadija, mtangazaji naomba usinizuie nikimpeleka.
Mama.
Nataka kwanza nijue kitu kimoja. Nataka kwanza kuna kitu kimoja hapa uniambie mama Khadija.
Hey.
Huyu hapa ina maana ameuza nyumba ya mtu alafu akaenda kutapeliwa. Ameuza nyumba ya mume wake ile akatapeliwa na mwanaume mwingine.
Sitamani mwanangu sio kwani Juma niniliwa au? Hakutoshi au? Sasa kilichokufanya yani mwanangu.
Alienda kweli kuonga?
Mapenzi yote anakufanyia yule mkwe wangu jamani, pia Khadija. Yani umemsaliti Juma. Umenisaliti, bora hata usingenisaliti mimi Khadija, zile hela ungenipa mimi nikakugawanyishia. Khadija zifanyia hivi hizi sasa, huyo mpenzi wako unamtaka hizi. Hizi kwani mimi mwenyewe si nani kinaosa mpesa na hapa. Si nisingekukatalia kwa sababu ni kawaida ile katika familia yetu ya mapenzi haya.
Katika ya mapenzi.
Ningekwambia hizi mpelekee hata milioni 2 hizi mpelekee. Khadija umeenda na milioni zote zile. Khadija, yani mimi nimeahidi kule majirani nitakuwa na milioni 2 ya kukopesha kopesha wa mama, wanawake wenzangu mimi niwakopeshe hela. Khadija, hapa ukae kwangu mimi urudi. Yani hapa wewe moja kwa moja kule. Kwangu sikutaki. Yaani bora zile zinanipa uchungu mimi zile hela sijazipata. Khadija mimi nakwambiaje? Siongei sana.
Ngoja kwanza. Khadija, umeuza nyumba ya mume wako ili ukamuonge mwanaume mwingine.
Ni mwanangu wewe.
Hebu tuelezee kwanza kidogo ili kwaje kwaje?
Yaani cha kurisi kweli?
Yaani hiyo bado sijaipata vizuri.
Cha kurisi.
Unauza nyumba ya mume wako ili uhonge mwanaume mwingine.
Ile msingi wake ulikufa.
Tuelezee sasa vizuri sisi hatujui.
Yeye ana duka la spare ya magari. Ndo nilikuwa mtu wangu, naye mwenyewe pia alikuwa ananisaidia saidia, si unajua Juma hana kazi kwa muda mwingi, kwa hiyo nikiwa tu na shida 10,000 20,000 jambo la kawaida, naenda kwake nachukua. Sasa msingi ukawa umekata na hela ile alikopa.
Uliua wewe, uliua wewe.
Umeona? Sasa akaniambia Khadija, sasa tunafanyaje?
Ila hukurudi.
Umeona? Mimi sina cha kufanya. Huyo mwanamume ananiambia mimi sina cha kufanya, maana kuna mikopo watu wamenikatalia tena kukopa tena.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje? Basi mshawishi hata mume wako pale, nimeona nyumba yao inafaa kwa biashara. Kwa sababu mimi ninajua Juma yupo katika kiganja changu. Nikaona ni nyepesi, nikamwambia basi hamna shida, nitajitahidi nimshawishi Juma kwa njia yoyote ile. Ndo nikafanya hivyo, nikaona Juma akawa nakatakata, inabidi yeye anipe dawa.
Na mama yake akawa anakataa kabisa kutoka pale, inabidi yeye mwanamume anitafute dawa nikamwage pale. Nilienda usiku wa manane nikamwaga dawa, nikawalainisha, ndo nikafanikiwa jambo langu.
Ya kuuza nyumba.
Na sasa
Hebu tupe kwanza, ulikuwa unategemea yani wewe unafanya nini? Yani kumpa zile hela yule mwanaume nini unachokitengeneza? Labda faida gani unayoipata?
Yeye aliniambia atanirudishia, sio kama ndo yote yote.
Ndio, yani unapomkopesha wewe unategemea unajenga nini? Unajenga urafiki, unajenga uaminifu, au unataka uonekane kama mwanamke anaye support sana, au unataka uonekaneje? Kwa sababu wewe tayari una mume, alafu unampa mwanaume mwingine, alafu naye ana mke.
anataka kujiona dada.
Nilikuwa nataka nijione ni mwanamke ambaye mwenye ushujaa.
Kwani yeye si ana mke? Kwani asingemtumia mke wake?
Eti.
Mke wake kwao nani ovyo ovyo tu.
Kwa hiyo kwangu mimi ndo kuna mahela. Wewe, yani mimi unisababisha mimi udoni dada umeniishia, yani sura yangu nimetoka tu hivi na kufukuza ili watu wanione na kufukuza. Lakini hata kurudi kwangu naona haya. Khadija hapa mimi mpaka huyo Juma nimkabidhi, Juma mzigo wako huu. Siwataki wote, wewe na huyo Juma wako. Niliwastiri pale mwanzo. Mlikuwa mna mipango mizuri, mnanihadisia mama tukiuza, yani hapa ili banda lako la kuku hawa utakuwa ufugi kuku wala bata, tunakuwekea ng'ombe na mbuzi. Sasa hivi mimi ni kuzalilika. Mimi naona hata haya hata kwenda kukopa. Hadi
Kwa hiyo wewe sasa hivi nyumbani kwako pale huna ng'ombe zaidi ya Khadija?
pia ni ng'ombe tuna namrudisha huko.
Mama, usiniite ng'ombe bwana.
Ng'ombe asiyekuwa na faida. Kuna ng'ombe ile asiyezaa wala hatoi maziwa.
Mama usiniite ng'ombe bwana mama.
Ndio hili. We huku.
Ngoja, ngoja, ngoja Khadija, ngoja Khadija. Ngoja Khadija, ngoja Khadija.
Tamkanda sasa hivi.
Ngoja. Utaki mama akuite ng'ombe?
Sitaki mama.
Aje akuite bata.
Mimi
Sasa wewe hutaki kuitwa bata wala ng'ombe, ina maana wewe ni mjusi.
mimi binadamu.
Si halina faida, halina faida ili. Siongei sana huyo.
Mama usinifanyie hivyo.
Ongoza njia.
Ngoja, ngoja Khadija, huyo mwanaume alikwambia wewe ni mwanamke ambaye una kichwa cha biashara kuliko mke wake. Alisemaje kuhusu mke wake?
Kwanza aliniambia yeye mke hana.
Ila wewe kidogo kawa yule mwanamke ambaye kidogo anathamini kazi za mwanaume, ndo anaenda na anaiba hata kuiba ili mradi
Msapoti.
Wewe maliza.
unamsupport biashara. Na kweli ulimsupport.
Hapa huku.
Na alikuwa anakupenda na wewe ulikuwa unampenda. Na ili uonekane mwanamke unayefaa, ukaona ngoja uuze hata nyumba ya mmeo ili umpe pesa zaidi.
Lakini mwisho wa siku nampa zile hela ndo akaniambia yeye ana mke, kanigeukia yani.
Kwani usingezipora pale pale?
Mimi siwezi mama.
Ungeniita.
Angeniua mama, tulikuwa mimi na yeye tu.
Wewe ungenipigia simu mama njoo, mimi mwenyewe ni steringi.
Amesema alitaka amuite mwizi kwamba anapola hela zake.
Angeniita mimi kisingefanyika chochote. Yaani yule ningemkomesha, ningempiga amba kati kidevu, chembe kidevu na umi mchomoko na ngumi ilonyooka.
Lazima ukae. Lazima ukae.
Yaani akwepi akwepeshi imenyooka hiyo. Kila anakwenda mshare. Mimi na ningezipata ningetamba tena mtaani. Sasa hivi hata kutamba sitambi. Khadija yani huyu moja tu yani kwa bwana wako. Huyo Juma wewe ulomtapeli ndo utaenda kuishi. Mimi kwangu
Basi mama Khadija nipe mimi Khadija.
mchukue.
Mama usinigawe ovyo bwana.
We nisikugawa nini?
Mama unanigawa ovyo ovyo jamani.
Kule nilikugawa kwa wewe bwana wako huko, nilikugawa. Mtangazaji.
Mama mimi siendi kokote.
Ujichukulie. Njoo Khadija basi na wewe.
Mama sitaki bwana.
Khadija njoo bwana.
Mchukue mtangazaji.
Njoo bwana, mbona hivyo?
Mama mimi siendi.
Njoo kwangu bwana.
Labda mtangazaji atakuwa na hela ya kukupa Khadija.
Mimi sitaki.
Hela sina.
Sasa kama una hela unamtaka Khadija nini?
Mama.
Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Na kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.